Kama hizi wewe. Nywele zipo. Alafu muulize ni za kwako au? Muulize. Muulize. Ya, kwa sababu mdada mpaka anakuwa na nywele ndefu ni kazi kubwa. Yaani akienda kuoga analinda maji yasipande. Kwa hiyo mvua ikinyesha yuko tayari anyeshewe mtu, lakini avue koti yake hapo. Asinyeshewe nywele zake. Anakumbuka sabuni ya 500 inatosha kufua hapa, lakini 50,000 kufumua. Anaona bora alinde 50,000 kuliko 500 sabuni ya kipande. Kwa hiyo mpaka anakuwa na nywele ndefu ni safari. Nilijaribu kufuga nywele lakini niliacha mwenyewe. Ndio maana ziko hivi chache. Nilijaribu sana. Kagundua kwamba kumbe ni safari. Kwa hiyo kila mtu mwenye nywele ndefu apongezwe na ambiwe hongera sana kwa safari yako nzuri. Ya. Pongezi sana. Pongezi sana. Kwa jaribu kuangalia. Hebu nitangaze tu kwamba nipo napatikana kwenye mitandao ya kijamii kwa wale ambao wana simu smartphones. Ukiingia Facebook andika MC Rungu la Bwana. Ukiingia WhatsApp andika namba yangu hiyo hiyo, hivi sijataja. Basi ukihitaji utanitafuta. Ukiingia Instagram andika MC Rungu la Bwana. Lakini pia natumia M-Pesa. Niko pia M-Pesa. Unaweza ukachukua namba yangu ukajaribu kutuma hela, utaona jina la kwangu. Ukituma 10,000 20 utaona jina langu. Hiyo M-Pesa pia natumia. Ya, nitangaze kabisa kwamba natumia pia M-Pesa, lakini pia Tigo Pesa nipo japo situmii kabisa. Nipo tu. Mara mwisho nimenunua salio si mwaka juzi. Maana hali sio. Hali sio. Maana nisikia watu wakisema, jamani nani? Hela imebanwa. Unajua ni Kiswahili kitata kidogo. Hela imebanwa. Nikawa nawaza ubanaji wa hela unakuwaje? Au can you bana hela? Unapigaje kabali hela? Hela imebanwa. Kwa hiyo hatuna hela kwa sababu hela zimeisha. Lakini nimpongeze pia mtu aliyepika kuku. Jamani, mtu wa kuku. Oh my goodness. Nilihisi kama ni yeye, unajua. Unajua chakula kinakuja na sura ya mtu sometimes. Yaani ukiwa unaona kama mpishi wa hiki atakuwa mweupe au mpishi wa hiki atakuwa mweusi. Yeah? Yaani kuna msosi mmoja amezaa unajua tu huyu kapika mtu mweupe wewe. Barikiwe jamani, tamu. Zimebaki niongezee moja. Zimeisha. Anyway, sometimes of course ni sawa tu. Sometimes inakuwa sawa pia. Kwa hiyo niseme tu Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana na tujitahidi. Hata kama ukimwangalia jirani yako unaona hata kanisa ambalo sio jema sana, mtie tu moyo, mwambie iko siku utakuwa kanisa la ghorofa. Hata kama leo unaonekana kanisa la maturubai, yuko Bwana anakuja kukuinua. Alafu sikia, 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 nimalizie hiyo. Naomba mtumishi amefundisha habari ya kukwepa sijui what, sijui what. Sikia, ukishika neno la Mungu likawa maisha yako, haya aliyosema mtumishi hayatakukuta. Ishi kwa maana kwamba unakuwa kanisa linalotembea kweli. Fanana na watumishi ambao sauti wanazohubiria madhabahuni zimewakaa mpaka nyumbani. Wako watu sauti zimewakaa hizo, wakifika nyumbani kwao amezoea kusema oh, haleluya, yuko mtu upande huu namuona, namuona amevaa nguo ya namna fulani mpya mpya, asogee. Kwa akifika nyumbani pia, hujambo mama yenu yuko wapi? Mwambie alete ukali mara moja. Na nasikia ndani yangu kabisa mboga ni za baridi, hebu pashe pashe pashe. Naam. Ya, inakuwa namna hiyo. Ukiishi hivyo, naona Mungu nikikaa namna hiyo, utaenjoy life. Sometimes unapanda bodaboda unasauliwa kupokea nauli, unamshukuru Bwana. Unamshukuru Bwana. Oh, sikia, alafu kitu kingine, kama wewe hujaenda shule na umesikia watu maana liko neno ambalo Hata mtu ambaye hajawahi darasa la kwanza akipewa ubiri lazima aliseme, nalo sio lingine ila ni "Yes Jesus." Ameenda shule, hajaenda shule, akaribishwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Yes Jesus. Yes Jesus. Sasa yuko mtu siku moja anajaribu kuhubiri Kiingereza akaona kinaishia njiani. Kiingereza bwana, lugha ambayo imekuja na meli. Ha. Lugha ya watu hii. Sometimes naambiwa hubiri kwa Kiingereza, nihubiri siku moja nikiwa Tosamaganga Iringa miaka ile nikiwa form 6. Ha! Nimekuja kuangalia mahubiri yangu juzi niliandika kwenye daftari, nikatamani kuchoma daftari moto. Nimechanganya past tense na future na of course, yani haieleweki. Lakini hawa jamaa walipata upako siku hiyo, wakashangilia. Amen. Ha! Niliposoma juzi nikasema, Mungu wangu, kama ndio hivi. Yaani mahubiri haya walipata upako. Kweli Mungu anatumia hata jiwe. Maana English ya ajabu. Nilikuwa nahubiri habari ya mateso. Nikasema hii Jesus.